Msaidizi wa Sheha Shehia ya Muembeladu Husna Ubwa Ali amewaomba wananchi kuacha tabia ya kujisaidia ovyo haja ndogo pembeni mwa nyumba maarufu vichochoroni ili kuepusha maradhi mbalimbali yanayoweza kujitokeza, kwani mara nyingi watoto wadogo wamekuwa wakicheza katika maeneo hayo.
Hawa wapanda magari, hawa abiria wanasubiri magari, isiwe kila wakati ngongo ngongo kwa mjumbe, kwa sababu mtu akitoka kule anaambiwa kwa mjumbe pale au kwa balozi wa nyumba kumi yule pale, wanakuja naomba choo, tunawasaidia kuhusu vyoo na watoto wetu, kwa sababu pana watoto wengine ndio wapo, wengine wako wadogo wachanga. Mimi hapa ninaziba mlango wangu au ninaufunga, mjukuu wangu mimi hatoki.
Pia amesema tatizo hilo kwa kiasi kikubwa linachangiwa kwa kukosekana huduma ya choo katika stendi ya magari ya Muembeladu na kuliomba Baraza la Manispaa mjini kulisimamia hilo na kuliangalia kwa jicho la huruma kwa kuwawekea huduma ya choo katika maeneo hayo, kwani tatizo hilo limekuwa ni la muda mrefu.
Katika kulisimamia hili, naomba watuone kwa jicho la huruma. Muembeladu Taxi Stand, watuone kwa jicho la huruma, watufikirie katika mpango wao, kazi walopanga siku yoyote au mwezi wowote, watuone na sisi wa mwanzo kutujengea choo. Swala hilo nilipo muda mrefu, swala hilo la kujisaidia chochoroni lipo la muda mrefu.
Nao baadhi ya wafanyabiashara waliopo katika soko la Kijangwani jirani na eneo hilo ambao wamekuwa wakitiliwa shaka kuhusika na tabia hiyo, wamekanusha kufanya kitendo hicho na badala yake wamesema wanapohitaji huduma hiyo wanatumia choo kinachomilikiwa na soko hilo.
Sisi tunaenda kujisaidia chooni, lakini hapa kutokana pana uwanja mpira tangu kipindi hicho watu wanakojoa katika vikuta vya nyumba ya watu kutokana na mazingira hapa ni uwanjani.
Watu hao bado pia na sisi tunawatafuta, lakini tutakapowaona tutaweza kuwajibisha kwa sababu wanafanya uchafu.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare na kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.